Bwana. Mchana na usiku wanaimba hosana. Hosana.
Hosana, ndiyo, ndiyo Bwana. Hosana,
Hosana.
Hosana,
One more time. Kama gani tumalizie mwisho hosana.
Hosana.
Wanainama mbele zako Bwana, wakisema mtakatifu ni wewe. Malaika mbinguni wanaimba wakisema ni wewe Bwana, wanashujudu kwenye kiti cha enzi. Mtakatifu ni vazi lako Bwana, wewe ni baba yetu.
Nikosaka. Sante Bwana, sante Bwana. Hosana ni wewe Mungu wetu. Hosana ni wewe Baba. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Leo siku ya pili, Jehova, tumesimama tena katika madhabahu hii tukikuhitaji wewe Bwana. Roho Mtakatifu mwema, Roho Mtakatifu mwema, Roho Mtakatifu mwema, uliye mwalimu wetu, uliye kiongozi wetu, leo siku ya pili mtumishi wako amesimama. Ee Bwana, tunaalika nguvu zako, tunaalika damu yako, tunaalika moto wa Roho Mtakatifu na nguvu zako zikashuke mahali hapa kwa ajili ya kuwahudumia watu wako. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye akili zetu, kwenye ufahamu wetu, kwenye mioyo yetu. Roho Mtakatifu mwema, Roho Mtakatifu mwema, katuhudumie sasa, katuhudumie sasa, katuhudumie sasa. Roho Mtakatifu mwema, katusaidie, katuhudumie, katuhudumie, katuhudumie kupitia kinywa cha mtumishi wako, kupitia kinywa cha mtumishi wako. Roho Mtakatifu mwema, njoo, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa. Tunaachilia Bwana mioyo iliyo tayari, mioyo iliyo tayari, mioyo iliyo tayari kupokea, kupokea, kupokea. Moyo wachiwe, moyo wachiwe, ondoka, ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu yako, tunaachilia nguvu zako, tunaachilia kibali chako. Bariki mtumishi wako anaposimama sasa. Yesu, kamtumie sawa sawa na jinsi upendavyo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Martini hapo niwekee vizuri. Unayo amani mbele za Bwana? Unayo amani mbele za Bwana? Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Hebu nipungie mkono wako tena mbele za Mungu wetu. Amen. Amen. Nafurahi tena kukuona kwa siku nyingine ambayo Bwana ametupa, ikiwa ni siku yetu ya pili kwa semina hii ambayo tumeanza siku ya jana. Wangapi tulikuwepo jana pamoja hapa? Asante sana, asante sana. Wangapi ndio mmeungana na sisi leo? Okay, Bwana awabariki sana. Karibuni sana na tuliwamisi sana. Uongo kweli?
Tuliwamisi hawa watu. Naamini pia hawatakosa kwa zamu zinazokuja. Ni pia baba, darasa la asubuhi limekuwa likiendelea na Mwalimu Benjamin, si ndio? La ujasiriamali. Wale pia ambao hamkuwepo jana ya silipo. Kwa hiyo asubuhi unaweza ukakaribia. Kwa jioni hii tunakuwa tunaendelea na semina kuanzia saa 9 alasiri. Na siku ya kesho ni siku ya Ijumaa. Ningependa tu nikupe ratiba hii kwa siku ya kesho ya Ijumaa. Haleluya. Kwanza, mafundisho yetu yanapatikana kwenye YouTube channel kwa wale wenye simu janja, zile smartphones. Hata ya jana utayakuta kule. Kwa hiyo tunapatikana kwa jina la, waandike hapo, jina la Ev Imani Simwanza kwenye mabano LGM. Kwa ukiingia pale kwenye YouTube uta peruse au utatafuta kusearch hilo jina la Ev, ile kifupi cha Evangelist Ev Imani Simwanza kwenye mabano LGM. Utatuona hapo tupo, na ukifika hapo tafadhali usubscribe kwa kale kaneno kale ukabonyeze, na ubonyeze kale kakengele, ili tukiwa hewani au tukiachilia mafundisho uwe unapata notification, unapata mjulisho. Na kwenye mitandao mingine ya kijamii tunapatikana pia kwenye Facebook, tunapatikana kwa jina la Ev Imani. Kwa ukifika kule utafollow na kulike hiyo page yetu, na kwenye Instagram kwa jina hilo hilo la Ev Imani, na kwenye TikTok jina hilo hilo la Ev Imani, utatukuta huko tunapatikana. Kwa hata ambao tumejifunza jana hapa tayari ameshawekwa, utayakuta kule, na ya leo pia yatakuwepo, utayakuta huko. Bwana Yesu asifiwe. Na waimbaji wetu pia mtawaona huko wakiwa wanamtukuza Bwana kwa ajili ya kumbukumbu zako pia kwa wakati mwingine. Watu wanaweza sielewa umetoka wapi na wanaenda wapi, ili ukiambia angalieni Bwana. Inawezekana leo hii hauna akaunti yako ya YouTube, lakini ukasema nenda kwenye channel ya Simwanza utanikuta niko pale. Maana tunajua kumbukumbu ni za muhimu kutunza, si ndio Mwalimu Benjamin? Watu wanaweza kujua tu umezuka, yani umezuka tu from nowhere, lakini kumbe kuna mahali umetoka, Bwana amekuinua tu huko alikukuta mavumbini. Kwa mtu anasema ndio wewe kabisa, wewe kabisa, anasema ndio mimi mwenyewe. Kwa pia ujifunze kutunza kumbukumbu kwa ajili ya reference ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Watu tunabadilika. Watu tunabadilika. Inawezekana leo una mwili huo, baadaye utakuwa kabisa sio Benjamin mnayemuona huyu. Sema kabisa, ulikuwa na mwili kabisa wa hivi. Kumbe alikuwa wa hivyo hivyo. Kwa ukiwa na hizo picha na hayo matukio yanakuwa ni ya msingi. Lakini siku ya kesho ya Ijumaa ni siku ambayo Bwana ametupa, tutakuwa na muda mzuri wa kuomba. Kwa tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya watu wote wenye uhitaji. Kesho tutajifunza, lakini tutakuwa na muda mzuri wa kuomba. Kwa hiyo nitaomba pia kesho baba nisimame angalau mapema kidogo, angalau saa 10:30 niwe nimeshasimama ili tujifunze, alafu tuwe na muda mzuri wa kuomba. Kwa naomba nawe ujiandae kabisa imani yako kwa Bwana, kwa hiyo shida au hitaji ambalo ungetamani Bwana ashughulike nalo. Kwa leo uliweke tu, litunze kabisa, mwambie Mungu hata usiku wa leo naomba siku ya kesho. Yaani kusiwe na excuse yoyote. Ninajua hata tunavyoendelea na maombi haya na semina hii kuna vitu Mungu anafanya na kuna watu wanapokea uponyaji, lakini kesho is a special day dedicated for prayer. Tumededicate kwa ajili ya maombi na tutaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama una ndugu, rafiki, majamaa kule nyumbani ambao unajua kabisa hawa wanahitaji maombi, wanahitaji mkono wa Bwana waguse, wewe walete hiyo kesho. Usihofu juu ya tatizo unalomuona nalo, wewe walete hapa. Yaani iza wanaonekanaje sijui, wanatembea kama wanarudi nyuma, wewe walete hapa. Yesu atawafanya watembee kwa kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lini hiyo? Kesho. Kwa watu kisikia labda usiku kakichwa kakauma ngi ngi, asubuhi katumbo kanauma ngi ngi, kaambie tu wewe uma cha mwisho Kesho jioni ni mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Tumekuwa na somo hili ambalo Bwana ametupa kutembea nalo kwenye semina hii, nalo linasema ulazima wa nguvu za Mungu na udhihirisho wake kwa mtu anayemwamini Mungu. Ulazima wa nguvu za Mungu na udhihirisho wake kwa mtu anayemwamini Mungu. Ulazima, nikakwambia sio muhimu tu bali ni lazima. Ni kitu ambacho it's a must, ni lazima uwe na hizo nguvu za Mungu. Ulazima wa nguvu za Mungu na udhihirisho wake. Usibebe tu kwenye pochi nguvu za Mungu, acha zidhihirike, zionekane, zidhihirike. Ndo heshima ya Mungu inaposimama, watu wakiona udhihirisho wa nguvu za Mungu. Na neno ambalo tunatembea nalo linatoka kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5, tunapomuona Paulo akisema kwamba na maneno yake na kuhubiri kwake hayakutokana na hekima za maneno ya wanadamu, bali ni katika nguvu za Roho, ni katika dalili za Roho na za nguvu, ili imani zao zipate kujengwa katika nguvu za Mungu. Kwa jana nilikupa ufafanuzi mzuri kwa hicho kitu ambacho Roho Mtakatifu alikisema kupitia mtumishi wake Paulo. Lakini the important thing, key take away, kulingana na yale ambayo tuliyasema jana, nilisisitiza jambo moja kwamba katika ulimwengu wa roho, lugha inayotumika kwenye ulimwengu wa roho inazingatia sana nguvu. Inazingatia nguvu. Ulimwengu wa roho una base au unauliza sana nguvu ya mtu anayeongea. Nguvu yako ni ipi? Hawaangalii muonekano wako wa nje, hawaangalii uzito wa sauti yako, wanaangalia power, nguvu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikakwambia lazima uwekeze kutafuta sana hizo nguvu za Mungu, uwe nazo. Uwekeza kwenye kutafuta hizo nguvu za Mungu. Tamani nguvu za Mungu ziwe ndani yako. Tamani nguvu za Mungu ziwe ndani yako. Na kwa zama hizi na kwa nyakati hizi tulizomo, ni mahali ambapo tunahitaji sana sisi tunaomwamini Kristo, sisi tunaojiita wa Kristo, kuwa na nguvu za Mungu kuliko kitu chochote kile. Ukiwa na nguvu za Mungu ni mtaji mkubwa sana. Usiishie tu kuja kanisani, usiishie tu kuimba blaza, tafuta kuwa na nguvu za Mungu. Usitafute tu kuhubiri, tafuta kuwa na nguvu za Mungu. Usitafute tu kupeleka mada mbele za watu, tafuta kuwa na nguvu za Mungu. Hizo nguvu za Mungu ndo mtaji. Ukiona mtu anakutisha na kukwambia au haujui unaongea na nani. Unajua kuna muda unaweza kufika mtu anakuambia au haujui unaongea na nani. Yaani sasa ni vitisho tu. Ila kwa mtu anayejitambua yeye ni nani, huwa asemi au haulizi kwamba haujui unaongea na nani. Yaani ukiona mtu anakuuliza au haujui unaongea na nani, maana yake yeye mwenyewe kwanza haamini yeye ni nani au yeye mwenyewe hajijui ni nani. Kwa sababu kama ni huyo nani na wewe ungemjua. Si ndio? Si anasema au haujui unaongea na nani au haunijui mimi ni nani. Maana yake ungekuwa ni huyo nani unayemsema, mimi ningekuwa nakujua. Si ndio? Haikuwa na haja mimi kuniambia hivyo. Watu walio na utambulisho wa nguvu za Mungu, utambulisho wao huwa unatangulia hata kabla hajajieleza. Kwa mahali unalazimika kujieleza sana kwa sababu haubebi hiyo nguvu ya Mungu. Kwa tafuta kubeba nguvu ya Mungu, yenyewe itakutambulisha. Watu ndio watauliza, watu watatafuta habari zako. Unaweza ukauza bidhaa yako vyovyote unavyoweza. You can market it, unaweza ukabrand namna ambavyo unaweza, lakini kama it does not contain the power, kama haibebi nguvu ya kujitambua yenyewe, hiyo bidhaa haiwezi katoboa sokoni. Unaweza ukatumia gharama nyingi sana kwenye marketing kutangaza kitu chako au bidhaa yako na bado usiuze.
Alafu unakuta tu labda ni migahawa mmejipanga hivi. Wewe umebrand pale vizuri, umeandika kabisa mpaka vinawakawaka vile vimulimuli. Umeandika na bidhaa unazouza, tunauza maziwa mtindi fresh ya baridi. Yaani yote ni kumshawishi mtu ajue kule kuna vitu angalau vizuri. Lakini kuna kajamaa tu kana mgahawa fulani hapa chemba tu hapo na kanauza vibaya sana. Lakini watu wanakopita pale, pamoja na kwamba kuna vimulimuli vinawaka hivi. Kitu gani kiko nyuma? Kuna power of attraction, kuna nguvu fulani inawavuta. Yaani mtu yuko tayari akakae kwenye benchi ambalo anaona kabisa akinyanyuka vibaya ananyanyuka na suruali, lakini madam ale cha wewe unaweza ukaweka na hadi na masofa, yani mtu akija unaweka mpaka viyoyozi, unaweka mpaka feni zinazunguka masaa 24 anatumia umeme, lakini hakuna mteja anayekuja. Kwa nyuma ya kitu unachokifanya, tamani kibebe nguvu. Nguvu ndo ambayo itapush vitu, itawavuta watu. Unaweza ukatamani watu waje kwenye makusanyiko yako, lakini kama hauna nguvu hawatakuja. Unaweza ukapiga PA namna ambavyo unataka, lakini bado watu wasije. Lakini kuna watu kama akina Yohana Mbatizaji, maandiko yanasema na alipokuwa mkubwa mtoto akaenda majangwani. Yaani umelizaa mtoto kwa shida, Mungu amekupa hilo hilo. Elizabeth anasema angalau nimepata wa kutuma. Alipokuwa mkubwa mtoto huyo akapotea, akaenda majangwani, akakaa huko, anakula nzige na asali, anavaa ngozi. Hakuwa mjini, lakini kwa sababu he contains power, alikuwa na nguvu ndani yake. Ile nguvu iliwavuta watu toka mjini wakamfuata aliko majangwani, nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa na injili chungu kabisa ya kwamba tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia, ambao ni habari watu wengi hawapendi, wanapenda tu wahubiriwe mafanikio. Lakini Yohana akawatandika na habari ya toba, na bado wapo tu, anawaambia nyie nendeni nyumbani, anasema tuko hapa hapa, tuko hapa hapa. Sasa mbona, kwa nini mnang'ang'ania huku? Kwa sababu ya nguvu aliyokuwa nayo. Kwa shida sio kwamba tuwe na majengo makali mazuri, ukitembea mpaka vioo vinang'aa kule lami, kule barabarani, kule stendi, ukawa na mnara mkubwa mpaka mkaweka msalaba ukawa unaangaza mpaka kule. Shida sio hayo tu, unaweza kuwa na hayo yote na bado usiwe na watu kanisani. Kwa sababu shida sio hayo, shida ni power. Mtu akija apate suluhisho ya matatizo yake, akutane na nguvu za Mungu. Iya watu wanakuja wanatoka, wanakuja wanatoka. Ndio ile nilikwambia mahali popote penye kusanyiko, hata mkijiita ni kusanyiko la Mungu, bila nguvu za Mungu, hiyo ni chama tu kama chama kingine. Kwa lazima tutake sana nguvu za Mungu. Tamani sana wewe kuwa na nguvu za Mungu. Na nimekwambia kwa zamani hizi unahitaji sana kuwa na nguvu za Mungu, kwa sababu ulimwengu ulipofikia kuna mahali tunaenda kubanwa. Hizi ni nyakati za mwisho na ni siku za mwisho za nyakati za mwisho. Kwa ulimwengu unaweka aina zote za mifumo za kutufanya tubanwe mahali. Hiyo Biblia yako kuibeba tu mkononi, kuna mahali haitakusaidia. Inatakiwa hiyo iwe ndani yako. Kuna mahali hautaingia nayo. Hilo neno unalolisoma hilo libugie likae ndani, huu unacheua kutokea ndani. Yaani hata akikunyang'anya Biblia wasema hapo hauingii nayo, lakini unajua iko moyoni. Umekaa mahali ambapo mchungaji hataingia kuja kukusaidia, lakini unajua Yesu wangu yuko hapa. Ndio mahali ambapo tunakwenda. Mfumo yote inawekwa. Maandiko yanatuambia mpinga Kristo yuko kazini, tayari anafanya kazi, ila hafanyi kwa uwazi ule unaotakiwa, kwa sababu yuko anayezuia ambaye ni Roho Mtakatifu. Akiondoka ndo anaanza kufanya kazi. Utaona mifumo yote wanaweka ili tu, yani kama vile ushaonaga zile josho za ng'ombe wanavyowapeleka ng'ombe kwenda kupelekwa kwenye wale majosho. Si ushawahi kwenda wanapoweka wale ng'ombe kwenye josho, si ndio? Yaani huku wanamwekea uwanja mpana mpana mkubwa kabisa, lakini kuna kachemba kadri unavyoenda kuna kachemba kanaenda, alafu kule unakuta kuna shimo na ndo kuna dawa kule.
Kwa hiyo ng'ombe pasipo kujua, yeye anajikuta anarukaruka tu pia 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 huku, alafu anamsogeza polepole, wanamsogeza polepole. Anajikuta amefika sehemu ambayo hawezi akaruka, hawezi akarudi nyuma, hawezi akaenda kulia, anatakiwa apite kwenye yale maji pwa. Akipita pale kwenye yale maji ndio kumbe ameoga dawa. Anatokea ng'ambo ya pili. Ndio mifumo ambayo inawekwa sasa hivi. Kwa utakuta sasa hivi tunatumia mfumo wa uchumi, tunatumia hela hizi, lakini baadaye hela zitaondoka. Kwa wale tunasoma Biblia vizuri utagundua mwanzoni uchumi ulikuwa huendeshwi na hela. Hata wale ambao tumesoma historia, si ndio? Kulikuwa na ile issue ya barter trade, unabadilishana kitu kwa kitu. Pesa ikaja ikaingia hapa katikati, ndio tunayo na baadaye itaondoka. Soma kwenye Ufunuo anasema na asiyekuwa na ile chapa hataweza kuuza wala kununua. Kwa sio hela tena. Kwa nenyewe kuna mahali itafanyaje? Itaondoka. Sasa hivi ukienda labda hata sehemu kama airport hauwezi kaingia mpaka umeskaniwa, usensiwe na yale mashine yale machip. Sijui sasa hivi ukienda kwenye viwanja vinavyokusanya watu, aidha viwanja vya mipira vya wapi, lazima upite uskaniwe. Kuna mahali mpaka uweke vidole, haupiti bila kidole. Yaani ndio hivyo, tunaenda polepole, tunaenda polepole. Sasa sasa hivi ndio uanze kukataa. Yaani ni mfumo, hauwezi kubishana na mfumo. Wewe salama yako uwe na Yesu. Yaani hiyo ndio kupona yako, uwe tu na Yesu, uwe tu na Yesu. Hivyo tu. Mengine hayo yatajulikanaga tuko mbele, kwa sababu ukiwa na Yesu, Yesu anaweza akakuacha. Haijalishi mambo yatakaje, lakini tu uwe na Yesu. Na taa yako iweke mafuta muda wote. Akija usiku we upo. Maana maandiko yanatuambia atakuja kama mwivi, kwa sio kila mmoja atamuona. Ile raundi ya kwanza itakuwa kama mkonyezo tu. Pam, pam. Jamaa ameondoka. Anasema wawili wamelala, mmoja aondoka. Wawili wako shambani, mmoja abaki, mmoja aondoka. Yaani ghafla tu unajua, mbona mwenzangu hayupo? Kwa hiyo hata ile mkonyezo kwamba naondoka, hamna. Ila yule ambaye taa yake ina mafuta, Yesu akija kama mwivi bado utamuona. Kama sumaku itakuvuta tu. Kuja kupapasa na utashuka liko peke yake. Au muone, unajua labda ameenda chooni nusu saa, lisali moja jamaa arudi, unatafuta chooni hakuna mtu, kumbe ndo ameshaondoka. Kwa hiyo kupona yako uwe na Yesu, uwe na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nikakupa ule mfano tuliposoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume 19 ule mstari wa 15. Nasema haya ilikukujengea vizuri kabisa. Nilikwambia jana sitamani mtu ukaondoka kwenye semina bila kitu, utoke na kitu. Nilikusomea kwenye Matendo ya Mitume 19:15. Maandiko ya Mungu yanasema, yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Nimekwambia kwenye ulimwengu wa roho wanatambua nguvu, lugha yao ni nguvu. Pepo mchafu akawaambia, utaona hawa ni wana wa Skewa, wamesikia kuna mtu amevagaa mapepo na walishamuona Paulo anaomba, anaombea watu kutumia jina la Yesu. Wakaenda na wenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shida sio jina la Yesu. Ndio maana unaweza kufika mahali ukamkasirikia Mungu kwamba mbona Mungu nimeita jina lako kabisa, lakini mbona sijapata msaada? Mbona nimeita kabisa damu ya Yesu, lakini sijapata msaada? Mbona tunaambiwa kanisani kwamba lina msaada? Shida ni ndani yako wewe. Unaposema kwa jina la Yesu, lile neno linatoka na imani gani? Kuna mtu nishakutana naye kwenye baadhi ya semina ambazo nilikuwa nazo, alikuwa anatokea kwenye ndoto na nyoka, na yule nyoka akamgonga mpaka kidole kwenye ndoto na damu ikatoka. Sema mtumishi, niliomba kabisa kwenye ndoto na nikakemea kabisa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, lakini bado nyoka linigonga. Kwa unaweza kuona baadhi ya frustration kama hizo, yani mbona unaombaga vile vile kwa jina la Yesu, mbona unaombaga vile vile kwa damu ya Yesu, lakini mbona haikupi matokeo? Shida sio kusema, shida ndani yako inatoka ndani. Efeso 3:20 tulisema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Yes. Kwa kama kabetri ni kakoloo, maana yake natoka kidogo. Kama libetri limejaa, maana yake na nguvu itatoka kubwa. Hasa hawa wana wa Skewa walipokuwa wanaombea huyu mtu aliyevagaa mapepo, Walipokuwa wakiomba, unaona mstari wa 15 maandiko yanasema yule pepo mchafu akawajibu akawaambia. Unaona ni pepo anamfahamu Yesu. Kwa sababu hata kule kwa Gerasi yule pepo alimwambia tuna nini nawe? Mbona umekuja kabla ya wakati wetu? Kwa unapoomba juu ya tatizo la mtu au unapomwombea mtu, in the realm of spirit, kwenye ulimwengu wa roho wanakujua vizuri kabisa. Kwa wanaweza tu wakaenjoy kwamba huyu hamna kitu. Au hapa aise, hapa tumeakanyaga. Haya mapepo yakawaambia hivi, huyo Yesu mnayemtaja sawa, huku tunamfahamu, huku huyu jamaa anafahamika, lakini hata huyo Paulo mnayemsema pia na yeye tunamfahamu. Shida yetu ni hii, nyie jamaa mnaokemea muda huu, nyie ni akina nani? Mbona tukisoma kwenye lada zetu mbona hatuwaoni? Au mlikuwa mjaingia bado kwenye vitabu vyetu? Hebu tufahamiane vizuri. Who are you? Kwamba we know Jesus, we know Paul, but who are you? Nyie ni akina nani? Mbona kama nyie ni wapya? Ukisoma mistari inayofuata unaona huyu jamaa mwenye pepo alikuja akawakaba kabali, akachana mashati yao na nguo zao. Ule mstari unaofuata wa 16 anasema, na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, maana yake akawatenza nguvu, akawashinda hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Mlikuwa mmeenda pale mmevaa vizuri kabisa na vitenge vyenu na suti zenu, mnatoka pale mko uchi. Kwa nini? Pepo haogopi hata suti uliyovaa, haogopi tai uliyovaa. Kwenye ulimwengu wa roho hawaangalii hayo, wanaangalia nguvu iliyoko ndani yako. Kwa jamaa wakatoka mle wakiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni msisitizo wa pale tulipokuwa tumeishia jana, kwamba kwenye ulimwengu wa roho lugha inazingatia nguvu. Kwa hiyo mwenyewe unajiuliza, lakini haya ninaomba hivi mimi nafahamika kama nani? Kama unajiona bado nafahamika kiudogo, ongeza nguvu. Sasa nitakufundisha huko mbele vitu vya kufanya ili uongezeke katika nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie sifa za nguvu za Mungu. Sifa za nguvu za Mungu. Nitakupeleka polepole, alafu tutakuwa na muda wa kuomba kwa jioni ya leo. Sifa za nguvu za Mungu. Sifa za nguvu za Mungu. Hizo nguvu za Mungu tunazosema hapa zina sifa gani? Zikoje zikoje? Sifa za nguvu za Mungu. Sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza, nguvu za Mungu zinagharimiwa. Nguvu za Mungu zinagharimiwa. Neno lile gharama. Nguvu za Mungu zinagharimiwa. Nguvu za Mungu zinagharimiwa. Waingereza wanasema there is a price to pay. Kuna gharama ya kulipa kwa habari ya nguvu hizo za Mungu. Nguvu za Mungu zinagharimiwa. Hasa unielewe vizuri, kwa sababu mwingine mpaka hapo anasema ehe, tena mbona kule Mungu anatuambia mmepewa bure, toeni bure. Tena na huku kanisani tena tunaweza kugharimikia ili upate nguvu za Mungu. Unielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa bure, toeni bure. Na kwenye ile Tito 2:11 anasema neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Neno neema maana yake utoaji wa Mungu ni wazi kwa kila mmoja. Yaani Mungu ameachilia vitu vyake wazi kwa kila mmoja. Ndio maana pale hakusema kwa baadhi ya watu, yeye amesema imefunuliwa kwa watu wote. Kwa mfano hapa tulipo, neema ya Mungu yani iko sawa. Yaani mizani yake ni moja. Mimi nikisimama, Adamu akisimama, Baba Mbogo akisimama, neema ya Mungu juu yetu iko sawa. Neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Sawa sawa.
Kila mmoja anayemwendea Mungu na akawa tayari akajinyenyekeza kwa Mungu kwamba Mungu, nimepokea hii neema, niko tayari sasa kuanza kutembea from this point, niko tayari kuanza kutembea kutokea hapa. Ile neema ya Mungu inamfunika kila mmoja, iko wazi. Neema ya Mungu iokoayo watu wote iko wazi. Ndio maana hakuna mtu anayelipa kitu ili aokolewe. Lakini kutembea na kile ulichopewa ndani ya neema, hiyo ni hatua nyingine. Na hiyo ndio inatufanya tuwe tofauti kwenye matokeo. Ambao kwa lugha nyepesi nikwambia, ile nidhamu ya kutembea na kile ulichopokea katika hiyo inakufanya wewe tofauti na mtu mwingine. Discipline. Ndani ya nidhamu utapata vitu vingi, kuna bidii, kuna consistency, kufanya kitu kwa kurudia rudia, yani pasipo kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapata matokeo makubwa lakini hawapendi kulipa. Hey. Yaani utakuta hata mashambani watu wanataka naye mazao mengi. Watakaposema aise, hapa Singida mjini watu waliopata mazao mengi labda kuanzia gunia 1000 hivi, 3000 huko ni watu 30, angetamani na yeye awepo katikati ya hao. Lakini kutaka kujua hao waliopata magunia 3 walitumia gharama gani, hiyo hamna. Ila tu anataka abaki kusema neema ya Mungu yatutosheleza, kuona mimi nipate magunia 3000. Yaani tu ulale asubuhi, uamke saa 4, unywe chai, urudi kulala tena saa 9. Yaani hautaki kujitabisha, ila kwenye matokeo unataka nawe uonekane miongoni mwa waliofanya bora. Hivyo vitu havitatokea. Watu wa Mungu, mnanielewa? Ile bidii ya kung'ang'ania kile ulichopokea, ile bidii watu hakuna. Lakini ili mahali popote upate matokeo mazuri, lazima uwe na bidii katika unachokifanya. Unaweza ukashangaa, kwa mfano, baba alituambia Mwalimu Benjamin anayetufundisha ujasiriamali anatokea Iringa. Ametoka huko, amevuka mikoa mingi ya kufika, si ndio? Je, kwamba yani hana akili? Kwa nini amekuja? Unaweza kukuta amekuja tu hapa Singida, tena watu wenyewe labda anakutana na watu watano tu, watu 10. Kwamba huyu jamaa labda hata kule alikokuwepo angeweza kukutana na watu wengi kabisa. Okay, amepita Dodoma, amekuja mpaka Singida. Anatafuta kitu gani? Ndani yake kuna kitu anacho, kuna dream, kuna ndoto ambayo anayo. Naye anatia bidii kuhakikisha kwamba inakuwa ili impe matokeo. Hasa watu wengine akiona tu mara ya kwanza anaweza kafanya jambo, alafu anaona kama hakuna mtu anayekubali hilo jambo, hakuna mtu ambaye analibariki, no one is pleased with what you are doing, hakuna mtu anayekupongeza, alafu anajisikia vibaya, anakata tamaa. Ukikata tamaa, ujue hicho kitu ni cha kwako na ndo furaha ya shetani, usiendelee. Ndio maana hata Mungu alimwambia Kaini, je, ukifanya vema hautapata kibali? Kwamba unamkasirikia tu ndugu yako bure. Yeye ameingia gharama, vizuri, ndio ananiletea kama sadaka. Ndio maana unaona anapata kibali mbele yangu. Ila wote mna neema sawa, wewe na Kaini mna neema sawa. Kinachowatofautisha ni namna ya kuinkaa cost, kuingia gharama ya kutoa. Wote mna neema sawa ya kutoa, wote mmepata nafasi ya kutoa sadaka. Tofauti yake inakuja namna kila mmoja anavyoingia gharama ya kutoa sadaka. Habili akachagua vilivyo bora zaidi akapeleka kwa Bwana. Kaini akachagua vilivyo vidhaifu akapeleka kwa Bwana. Habili akapata kibali kwa Bwana, Kaini hakupata kibali. Unanielewa kitu ambacho nasema? Neema ilikuwa wazi kwa kila mmoja, ilikuwa sawa. Kwenye matokeo wanapishana kwa sababu ya ile gharama. Kuna ambaye aliogopa kulipa gharama, mwingine alitoa gharama.
Huyu akapata kibali. Ndio Mungu anamwambia Kaini, ukifanya vema hautapata kibali. Yaani mimi Mungu sijaishiwa kibali cha kutoa. Kama nimempa Habili hichi kibali, bado vipo vingi. Hata wewe naweza nikakupa. Shida yako, fanye vema, haujafanya vema, fanya vema, kibali kipo, takupa. Hata kazini kwako ukiona mwenzako anapata kibali kwa wakubwa, kwa bosi, shida sio bosi, shida iko kwako. Na wala usimkasirikie aliyepata kibali kwa sababu amefanya vema. Mwenzako anawahi kazini, mwenzako yuko smart, wakati wote amevaa uniform inayotakiwa, amevaa kitambulisho, ana lugha nzuri kwa wateja, anakaribisha watu vizuri. Ghafla bosi anaanza kumpa, wakija wageni anatamani huyo ndo akazungumze nao. Hasa wewe kwa kuwa hawawitu kwenda kuzungumza nao, unaanza kumkasirikia yule aliyepata kibali. Shida sio aliyepata kibali, shida sio bosi, shida ni wewe haujafanya vema. Kuona wewe anza kuwahi vile vile, tena ukiweza wahi zaidi yake. Kama unaweza kawa smart, uwe smart kuliko yeye. Sawa sawa. Kibali kipo tu, utajikuta nawe umepata kibali tena kikubwa kuliko hata yule uliyemwona kibali. Hata kwenye huduma unaweza kumkasirikia mtu tu. Kwa nini linapendwa? Kwa nini linapewa mialiko? Kwa nini lenyewe linapewa tu nafasi ya kuimba? Kwa nini lenyewe tu? Shida sio lenyewe, shida iko kwako wewe ambaye haupati. Ila kibali akijaisha, yani vipo vya kutosha kabisa, mpaka leo havijaishaga. Kwenye ile store ya Mungu vipo vingi kabisa. Kwa hiyo ukitaka fanya vema tu na utapata kibali. Utakuta hapa kanisani watu wanaojitahidi bidii kwa Bwana wanakasirikiwa na wanachukiwa na mtu. Liangalie linajipendekeza tu, eti lenyewe ndio linajua kutoa sana, lenyewe eti ndio linajua, linachama mdomo hivi, yeah! Watu wanamchukia. Ona tu kidogo, baba mchungaji anasema hebu njoo tuongoze kasifa hapa. Dada, watu wanaenda, jamani tu, wanasema eti limeenda, kwamba lenyewe ndio linajua sana kuimba. Yaani shida si yeye, shida ni wewe. Wewe na ukifanya vema utapata nini? Kibali. Kwa jitahidi kwenye kufanya vema, kibali kipo tu kingi. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Yes. Yangu naongea haya yote ili unielewe. Pointi ya kwanza nimekwambia sifa za Mungu zinagharimiwa. Kuna gharama ya kulipa ili uzipate hizo nguvu za Mungu. Sasa twende kwenye neno la Mungu. Sijui ukasema jamaa mbona anapiga tu stori nyingi huyu. Kwenye Isaya 55 mstari wa kwanza. Kitabu kile cha Nabii Isaya 55 mstari ule wa kwanza. Isaya 55 mstari ule wa kwanza ni neno gumu kidogo lakini utanielewa leo. Anasema haya, kila aonaye kiu njoni majini. Haya, kila aonaye kiu njoni majini. Maana yake mwenye shauku. If you have a zeal, una desire, unatamani. Kwa mtaji wa kwanza ili Mungu akudondoshee nguvu zake, lazima utamani. Kama Hayala anavyosema. Utamani hizo nguvu za Mungu. Yaani hata kama ninahubiri hapa nakwambia haya na bado ndani yako haujengi shauku, hautapata hiyo kitu. Shauku ndo ambayo itakupelekea kubeba gharama, kwamba liwalo na liwe, wacha nijilipe nipate hicho kitu ambacho kimesemwa kipo. Hapa anasema haya, kila aonaye kiu. Kwa kama hauna kiu, kama hauna shauku, haya atakuwa naongea bure tu. Anasema njoni majini, naye asiye na fedha njoni mnunue mle. Sasa ile neno gumu, anasema naye asiye na fedha njoni mnunue mle. Eti Mwalimu Benjamin, hivi unatufundisha kweli hivyo kwenye masomo yetu ya asubuhi kwamba asiye na fedha aje kununua ale? Hilo duka sinaweza likaishiwa bidhaa muda huo huo. Maana wadau wengi hapa hawana hela ila wanataka kula. Ila Mungu anasema naye asiye na fedha njoni mnunue mle. Sasa unaendaje kununua kama hauna fedha? Alafu ukale vitu vya watu bila hela. Na anasema naam, njoni mnunue divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Bila fedha na bila thamani. Haya ni maneno ya Mungu anasema.
Anasema haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni mnunue. Naam, njoni mnunue divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kitu ambacho Mungu anakisema hapa, kwake ana vitu anatoa, kikiwemo kama hicho nilichokwambia, nguvu za Mungu. Ila nguvu za Mungu hauwezi kuzinunua kwa fedha, ila ni lazima uzinunue, ila sio fedha. Anasema haya, njoni mnunue divai na maziwa. Divai maana yake ni upako wa Roho Mtakatifu, maziwa neno la Mungu. Petro kule anatuambia tamanini maziwa yasiyogoshiwa, neno la Mungu ambalo halijachanganya changanywa na vitu vingine. Hata asiye na fedha njoni mnunue mle. Maana yake hata kama una fedha uende ukanunue kwa Mungu ule. Hautalipa fedha, ila kuna gharama nyingine utailipa, ila sio hela. Na upako wa Mungu au nguvu za Mungu hauwezi kuzinunua kwa fedha. Usije ukawa na fedha ukaanza kujenga kiburi kwamba tapata pia na nguvu za Mungu kwa sababu nina fedha. Hautapata. Kwamba nitapata kibali cha Mungu kwa sababu nina fedha, hautapata. Tapata kibali cha Mungu kwa sababu nina fedha, hautapata. Ila kuna kitu kingine ambacho tunatakiwa ufanye, ambacho hicho inakuwa umelipa gharama ili kupata hizo nguvu za Mungu. Kwa usije ukawa hapa kanisani unaanza kutunisha misuli, au kwenye huduma uliopo ukaanza kutunisha misuli kwamba mimi nina fedha, kwa najua na uwepo wa Mungu uko kwangu. Hamna. Kuna gharama nyingine lazima uilipe ili upate hizo nguvu za Mungu. Twende kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 9, sura ya 8, Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari ule wa 9 mpaka wa 24. Utasoma hiyo, lakini mimi nitakusomea mistari michache. Matendo ya Mitume ile sura ya 8 mstari ule wa 9 mpaka wa 24. Nikusomee mistari michache. Tuanze na mstari wa 9. Anasema, na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza, kwa maana aliwashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa. Akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuwepo Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria wamelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Mstari wa 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wamepewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, unaona? Akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Mstari wa 19 ule, nipeni na mimi uwezo huu. Maana yake uwezo ni nguvu. Unajua wanasema the power is ability to do work, si ndio? Ni uwezo ule wa kufanya kazi. Kwa uwezo ni nguvu. Na hapa anasema nipeni na mimi uwezo huu, maana yake na mimi nipeni nguvu hii, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu, kila mtu, sio baadhi, wote ambao nikiweka tu mkono wapokee Roho Mtakatifu.
Mstari wa 20. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Sasa utaendelea mpaka mstari wa 24. Unaona jibu la Petro analomwambia kwamba fedha yako pamoja na wewe mwenyewe upotelee mbali na fedha yako, kwa sababu umezani ya kwamba karama ya Mungu yapatikana kwa fedha. Kwenye Isaya anatuambia hata usiwe na fedha njoo kununua. Maana yake upako wa Mungu upo tu. Uwe na fedha usiwe na fedha upo, ili mradi uwe tayari kulipa gharama hiyo. Ni gharama gani hiyo? Nitakwambia hapa. Kuna kitu ambacho lazima ulipe ili upate hiyo gharama, ili upate hiyo nguvu ya Mungu. Nimekwambia wote neema ya Mungu iko kwetu sawa, ila kuanzia pale tunavyoanza kutembea ndio kuna tofautisha sasa. Ndio utakuta jana nilikwambia mwingine anaweza akasema kwa jina la Yesu ikampa matokeo, mwingine akasema kwa jina la Yesu isimpe matokeo, kwa sababu kuna vitu amefanya baada ya kupokea ile neema. Huyu kuna vitu amewekeza baada ya kupokea ile neema. Huyu amepokea neema ya kuwa ni muamini ameokoka, akaishia hapo hapo. Umebakia tu kuwa mtu wa kawaida, ingawa wewe ni Mkristo na watu wanajua kwamba ni Mkristo, lakini kiukweli wewe ni mtu wa kawaida sana, kwa sababu hauna kitu chochote ndani yako, hauna nguvu ya Mungu ndani yako. Na mimi ni maombi yangu kwa Bwana kwenye semina hii, usikubali kubaki kuwa mtu wa kawaida. Hebu tamani kuwa mtu wa tofauti. Tamani ubadilike, tamani kuwa mtu wa tofauti. Tamani watu waseme kabisa, huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Kitakachokufanya sio mtu wa kawaida ni kuwa na nguvu za Mungu ndani yako. Tamani kitu ambacho unakifanya kwa mikono yako kibebe nguvu za Mungu. Biashara yako ibebe nguvu ya Mungu. Kazini kwako, mezani kwako pawe na nguvu ya Mungu. Unaweza kuwa tofauti kabisa na wengine wakisema, lakini mbona mteja anayekwenda kwa fulani pale kuna kitu anapata? Au wateja wenyewe ghafla unakuta anapanga foleni kwako, wakati mwingine yuko idle, hana hata mteja mmoja, kwa sababu kuna nguvu inawavuta. Wakija kwako kuna kitu anapata cha ziada, wakienda kwa mwingine wakipati. Kuna nguvu ya Mungu. Wewe usibakie kuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Yaani jamaa wale akikuona hivi, mapepo na yeye anajuaga kabisa. Yaani hata mapepo yale ambayo ndio yanaingia kazini muda huu, yale majunia junia, yani bado hajazoea kazi, yanakuangalia kabisa, anajua huyu jamaa huyu hamna kitu. Na yale mapepo makubwa yale mazee mazee waga yanawaambia kabisa, yanafanyaga field kwa vitendo, kama vile unasema ameenda kwenye mazoezi ya vitendo, na wenyewe wana field zao. Sababu tuna tupite pite mitaa pale Moravian tuangalie angalie. Yale mapepo mazee yanaonyesha, anasema unamuona yule, unamuona yule. Ukiona wa vile wale msio mnaenda kwao, wale ni balaa. Yule ni moto. Ukiona ile ishara pale juu, yule ni moto. Ukienda pale unanaswa. Sawa. Unaweza hizi nyumba hizi ukiziona za hivi, ujue aliyoko ndani yake au ni moto, usio unaenda kuruka pale juu. Umeelewa? Anaandika, ana take note kwamba sawa, nimekuelewa. Za hivi hizo ingia tu. Watu wanaona kama kuna Biblia mle ndani. Biblia sio shida, angalia aliyeko mle ndani. Kwa hiyo tunaanza kujifunzia hapo kwenye nyumba yako. Unaamka, mbona nasikia si mimi ni juisi, sijui ni mchanga umerushwa kwenye bati. Yaani wanakuja kupigia mazoezi kwanza hapo kwako kwanza. Lakini kiukweli wewe ni Mkristo kabisa wa Moravian, unakuja kabisa kanisani. Wakikuangalia sema yani hamna kitu. Kwa anapatia mpaka sehemu ya kufanyia nini? Mazoezi. Wanapita kwenye biashara flame flame, wanaangalia wanasema kuna matunguli, wanaona matunguli wanasema huyu ni mwenzetu, huyu ni mwenzetu. Kwa ukiona hivi ujue ni mwenzetu. Wanaenda la kwako hakuna hata damu Yesu umenyunyizia pale, umeanzia biashara hata mchungaji hajawahi kukanyaga kwenda kuombea pale hata siku moja. Kwa anakuta tu liko wazi, yani liko wazi kabisa. Hapa ukiona hivi hamna kitu. Hata wachawi wanaanza kufundishana uchawi, kuna magonjwa wanatengeneza kwamba waga tunaloga hivi. Ukitaka umpe mtu kichomi anatembelea upande upande, tunaloga hivi. Sasa tutafute mtu wa kutestia hapo. Twende tutembee mitaa mitaa ya hapa fulani. Wanakuja kuokota wewe ndo wanatestia hapo.
Mpaka anakuja kuwa mchawi mkubwa, yani aliyezoea, kumbe alianzia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Natamani unielewe, uache kuwa mtu wa kawaida. Utamani nguvu za Mungu ziwe ndani yako. Mtu akikuangalia sasa, huyu sio wa kumsogelea, huyu sio mtu wa kawaida. Kitakachokufanya usiwe mtu wa kawaida is the power of God inside you, nguvu za Mungu ndani yako. Sio namna unavyosuka nywele, sio namna unavyotembea umekata nywele zako, Ni power, nguvu za Mungu ndani yako ndo ambazo utafanya kwenye ulimwengu wa roho utambulikane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa gharama mojawapo ya kulipa ni hii. Kwenye kitabu kile cha Wafilipi 3:6-8 tunazungumzia hiyo pointi ya kwanza kwamba nguvu za Mungu hizo zinagharimiwa. Kuna gharama lazima ulipe ili uanze kuwa tofauti na wengine. Kuna gharama lazima ulipe. Wafilipi 3:6-8. Wafilipi 3:6-8. Maandiko ya Mungu yanasema, kwa habari ya juhudi mwenyewe kuliuzi kanisa, kwa habari ya juhudi mwenye kuliuzi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia, lakini kwa mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Nazungumzia gharama ya kulipa hapo. Mstari ule wa 7 anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu. Kuna mambo wewe leo ni faida kwako, huwa unafanya kabisa, na kuna vitu vinakusaidia. Ukifanya hivyo kuna vitu unapata. Apolo naye anasema hivi, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara. Kwa kuna vitu lazima ukubali kuviachia kwako kwenye maisha yako ili upate utimilifu wa Kristo ndani yako, umpate huyo Kristo ndani yako, aumbike ndani yako. Kuna vitu lazima uviachie. Ndio ile kwamba hata asiye na fedha njoo kununua. Kwa badala ya kutoa fedha kuna kitu kinahitajika ukiache, ndio gharama yenyewe umelipa. Mstari wa 8 anasema, naam, zaidi ya hayo na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara. Hebu sema hasara. Nime make loss, nimetengeneza hasara, ambaye kwa ajili yake yeye nimetengeneza hasara. Hasara ya nini anasema hapa? Anasema, naam, zaidi ya hayo ninahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Paulo alipiga hasara kubwa sana. Anasema kwa habari ya sheria alikuwa ni Farisayo kabisa. Kwa habari si ya sheria, si vya nini vya kutahiriwa, alitahiriwa siku ya 8 kabisa. Vyote alikuwa ametimiza. Kwa habari ya kuliuza kanisa alikuwa hodari na juhudi kubwa. Ndio maana mpaka Yesu anamtokea alikuwa anaenda Damascus akiwa na barua kwa miguu kwenda kuwaburuta watu wa njia ile. Alikuwa na bidii kabisa kabisa kabisa. Alikuwa ni mtu mashuhuri, alikuwa ni mtu famous, alikuwa anajulikana, alikuwa ni mtu hodari. Maana yake kama ni uchumi wake ulikuwa umeshajengeka vizuri, mahali popote lile anaweza kaingia na akapata marupurupu, akapata heshima. Lakini bado anasema nilikuwa sijaujua uzuri ulio katika Kristo Yesu. Nilipotokewa na huyu Bwana, nilipopata ile neema, Nikaona mambo yote ingawa ilikuwa ni faida kwangu, lakini nikahesabu kuwa ni hasara. Maana yake aliachana nayo ili ampate Yesu kwa utimilifu wake. Na wewe kuna vitu kwenye maisha yako lazima ukubali kuviachia ili uwepo wa Mungu ukae kwako, nguvu za Mungu zijengeke kwako. Kuna vitu unashindwa kufanya kwa sababu you are siding on the same point. Wewe unarudiaga pale pale. Umeokoka ni zaidi ya miaka 10 sasa, ni zaidi ya miaka 20 sasa uko kanisani. Na waga kuna muda unasema, hebu kijana utuheshimu, tuna muda mrefu hapa bwana. Tuna muda mrefu umetukuta hapa. Tumeokoka muda mrefu. Umeokoka muda mrefu lakini umeenda wapi? Uko hapo hapo, mvi zimekukutia hapo hapo. Lakini una kitu gani cha kuonyesha? Ndani yako umeshindwa kwenda kwa sababu kuna vitu umevishikilia, umeshindwa kuviachia, umeshindwa kuhesabu hasara ili umpate Kristo katika uzuri wake. Kuna vitu lazima uviachie kwenye maisha yako. Hesabu kuwa hasara ili utengeneze faida kwa ajili ya Yesu. Kubali ku make loss ili umake profit upande wa Yesu. Kuna watu umewashikilia mpaka leo kwenye maisha yako. Tawaachiaje hawa? Hawakubali kuhesabu hasara. Na ndio maana umeshindwa kupata faida upande wa Kristo Yesu. Natamani jioni ya leo ukubali kutengeneza hasara kwa ajili ya watu ili umpate nani? Kristo Yesu. Inawezekana uko hapa, kuna watu umekuwa nao kwenye mahusiano tangia ukiwa binti mdogo au ukiwa kijana mdogo, umeingia mpaka kwenye ndoa na umekuwa kwenye wokovu, but still haujaweza kuwaachia. Kuna mtu unapiga mahesabu, lakini hawa ndo wananisaidia nipate kitu fulani, lakini huyu nikimwacha kabisa, ndio wanajua niko kwenye ndoa, lakini huyu ndo ananisaidiaga muda fulani nikikwama. Kwa umemshikilia tu kwenye maisha, unatembea naye, unatoka naye nje, licha ya kwamba uko kwenye ndoa kabisa. Alafu at the same point unatamani nguvu za Mungu zikae ndani yako. Hicho kitu sahau. Paulo anasema nilihesabu kuwa hasara, nikaachilia, nikakubali kuyaacha yaende. Let them go, acha yenyewe yaende. Na anasema kabisa nikahesabu kuwa kama mavi. Kama mavi, kama choo kabisa cha kwako kile cha mavi. Kama una ujasiri wa kugeukia mavi yako, wewe utakuwa ni mtu mzuri sana. Lakini regardless of how smart you are, umetokelezea hapa, umedress vizuri, ukishaachia mavi yako, yani hakuna anayetamani tena kuyarudia nyuma, kuyageukia, kuyaangalia, ingawa ni ya kwake. Sembuse ya mtu mwingine. Paulo anasema nikahesabu hayo mambo yote kuwa ni hasara. Lakini sio hasara tu, nayaangalia kuwa kama mavi. Maana yake sina muda wa kuyageukia tena kuyaangalia. Niliambia bye bye, nimekwenda kwa Yesu ili nipate faida ya utimilifu wa uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni gharama. Nimekwambia nguvu ya Mungu inagharimiwa. There is a price to pay. Kuna gharama ya kulipa ili nguvu ya Mungu ikae kwako. Kuna gharama ya wewe kulipa. Sio fedha, lakini ni vitu kama hivi. Lazima ukubali kulipa. Kitu kingine kwenye Mathayo, tunazungumzia pointi hiyo ya kwanza, gharama hizo, tunaziangalia hizo gharama. Kwenye kitabu kile cha Mathayo ile 17, 18 mpaka 21. Injili ya Mathayo 17, Mathayo 17, 18 mpaka 21. Injili ya Mathayo ile sura ya 17 mstari wa 18 mpaka ule 21. Maandiko ya Mungu yanatuambia hivi. Yesu akajibu akamwambia, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana Imani kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka pale uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Mstari wa 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hebu tusome wote kwa pamoja mstari wa 21. Tuna Biblia zetu hapo? Aya, tufungue hiyo ya 21 hiyo tunasoma. Wote tusome kwa pamoja. 1 2 3. Lakini kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Tuliokuwepo jana tupungiane mikono namna hii. Njoo, njoo binti mzuri. Jana nilielezea neno lakini. Ulikuwepo jana muda wote, nisije nikakuonea, inawezekana ulikuwa umetoka. Ulikuwepo jana muda wote, si ndio? Jana nilisemaje kuhusiana na neno lakini? Ukisikia neno lakini maana yake nini? Huyo mtu anamaanisha nini? Unakumbuka vizuri? Haya, asante. Rudi ukae. Nani anakumbuka nilivyoelezea jana kwamba ukisikia neno lakini huyo mtu, yes, Jobras. Na kesho nitauliza lingine ambalo nimefundisha leo. Sasa ole wako kesho ni kuamsha alafu uniangushe. Naam, karibu.
Lakini kwa jinsi ulivyofundisha jana ilikuwa inamaanisha kwamba unafuta yale ya nyuma, sasa inaanza hoja mpya ya msingi.
Hebu tulia hapo. Wangapi tulikuwepo jana? Yuko sawa sawa? Hebu mchapie makofi mengi. Chapa tena makofi mengi. Mbona mnakuwa kama akina Kaini nyie? Amen. Ubarikiwe sana. Maana watu wengine wameshakasirika, kwa nini chenyewe? Kwa nini chenyewe? Neema ilikuwa wazi kwa kila mmoja, si ndio? Si nimeuliza kwa kila mmoja. Yeye amepata kibali kwa sababu amefanyaje? Amefanya vema, si ndio? Na ukitaka kupata kibali fanya vema. Sema tu bado sijatoa sadaka, nitaka angalau nimtoe angalau na kitu fulani. Sasa naona nitaishiwa sadaka. Lakini tutaonana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia maana yake sasa ukiona mtu amesema lakini, yale ya nyuma yote ilikuwa ni story. Sasa hapo ndo anaanza kuweka mkazo. Hawa jamaa wamekemea huyu kijana mwenye pepo hajatoka, wanafunzi wa Yesu. Yule baba mzazi amekuwa frustrated sasa, amekuwa na mawazo. Mbona waliniambia hawa jamaa akimwombea anapona, mbona mpaka sasa hajapona? Alipomwona tu Yesu amekuja, huyo mbio, mbona wanafunzi wako wamemwombea mwanangu lakini bado hajapona, sasa nifanyaje sasa? Kuna kitu gani kingine sasa? Yesu ndo akafoka pale akamwambia, enyi kizazi msichokuwa na imani, nitachukiana nanyi mpaka lini? Akamkemea pepo akatoka. Wanafunzi wakaliweka moyoni lile. Walivyofika chemba faraga, wakamwambia, hebu mzee tuambie, mbona wewe ulikuja tu ukamkemea mara moja yule pepo akatoka? Mbona sisi hatukuweza? Jamaa walichoka kabisa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kina Mathayo wanakemea huko. Anakuja, hebu Filipo nawe njoo ukemee kemea hapa kidogo. Mathayo anaenda kupumzika kidogo, upunga upepo kwenye nje kule, anatoka na kaleso hivi. Anabaki naye Petro anakemea krr, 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 krr. Hebu naye Yuda njoo naye ukemee kidogo, pepo akutoka. Mbona mzee kutoka? Yesu akamwambiaje? Akasisitizia jambo la imani, kama nilivyokuambia jana kwamba imani yetu inajengwa katika nguvu za Mungu, si ndio? Ni kitu cha muhimu ambacho tutaangalia pia huko mbele ya safari ya somo letu. Lakini akaja akasema mstari wa 21 akasema hivi, lakini namna hii haitoki. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini namna hii, yani kwa staili hii, hii staili yako ulionayo hii, hii staili yako. Kwa pia dalili mojawapo ya kuona mbona hii kitu haitoki, jiangalie mikakati yako namna unavyoomba. Mbona naombea hili jambo kwa muda mrefu, mbona haitoki? Jiangalie mikakati yako namna unavyoomba. Yesu akamwambia, lakini kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwenye Marko 9:28 mpaka 29 Yeye amesema kabisa kule kwenye Marko 9:28 mpaka 29, amesema kabisa haitoki hapo aliposema lakini namna hii, namna ipi sasa? Namna hiyo ipi? Kule amesema kwa neno lolote. Yaani haitokagi tu kwa kila neno unaloliongea, bali kwa kusali na kufunga, bali kwa kuomba na kufunga. Neno lililowekwa pale ni neno herufi ndogo, maana yake sio neno la Mungu, yani ni maneno yako. Pepo hatoki kwa maneno yako, yani ambayo unatamka wewe. Ataangalia ndani yako umebeba kitu gani, ambalo neno la Mungu likiwa ndani yako, maana yake linatengeneza kitu kama bomu, kama ile nguvu ambayo itapush. Na anasema kwa kusali na kufunga. Kwa lazima usisali, usiishie tu kusali, lazima upate pia muda wa kufunga. Usiishie tu kuomba, lazima upate muda wa kufunga na kuomba, mtu wa Mungu. Leo hapa nikiuliza wengine, tangu mwaka 2010 mpaka leo kuna mwingine hajawahi kufunga hata masaa 12 hapa. Tuwe wazi kabisa, tunaenda mbinguni hapa kabisa. Tukisema kabisa hapa nianze kuuliza mmoja mmoja. Yaani kabisa mwingine inawezekana tangu amezaliwa. Yaani hiyo ndio mbaya kabisa. Tangu amezaliwa hajawahi kufunga hata masaa 6, hata masaa 12. Wewe sasa si zaidi ya mchwa kabisa. Wewe ni mchwa tu tuseme sasa. Kabisa. Yaani wewe kila kukicha uko na msosi. Asubuhi, mchana, jioni. Mpaka unarudi na usiku, unaamka na usiku. Siku 366 za mwaka zote unakulaga tu. Na mwili wenyewe ndo huo. Yaani hata ukiwakanyaga mtu anakushangaa kwamba wewe kwenda zako, naona tukanyaga na wewe si zaidi kabisa ya kwetu sisi. Mkristo kabisa, muamini kabisa. You never fasted at all. Haujawahi kufunga kabisa. Hayo ni masiala kabisa. Yaani mpaka shetani mwenyewe, yani hata hangaikagi na wewe. Yaani wewe ni upepo tu wa kupuliza. Yaani unadondoka tu. Hata hangaiki na wewe. Nimekwambia kuna watu wanaangaliwa, yani kwamba huyo tudili naye kabisa, huyo tudili naye, twende naye vizuri. Ila kuna watu, yani kivuti tu cha shetani akipita hivi anaanguka mwenyewe. Au unapulizwa tu. Hauna stamina yoyote. Hapa Yesu anatuambia ila hii huwa haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Najua unaomba, lakini kuna mengine binti, dada, mpaka uwe umefunga. Kwa nini kwenye kufunga kuna hatua ambayo unaenda mbele? Mwili huwa unaelewa. Asubuhi sijala. Zile enzi za huku ndani zinaanza kutafuta tafuta. Hakuna kalikokatisha hata kakitumbua hivi huku ndani, anakuta empty, hakuna ilichokatisha kitumbua wala nini. Huyu jamaa leo vipi? We jamaa yanakushtua shtua. We jamaa vipi? Anasema tuko live, niko na Bwana, niko na Bwana. Saa 6 mchana anasema we jamaa vipi? Unasikia harufu ya dagaa inapita, anasema sasa ni muda wa msosi. Anasema leo hatuli, tuko na Bwana, tuko na Bwana. Yaani ile antena yako inainuka mbele za Mungu kumuuliza Yesu, niko hapa, nimeacha vyote, nimekuja kwako, naomba nisiondoke mikono mitupu. Bwana anashuka kuangalia ni nani huyu basi ambaye anatamka maneno haya. Anakumbuka ni Simwanza mwanangu ananiita. Bwana anakudondoshea hitaji lako. Kwa kuna hatua ya ziada uwage nazaliwa unapokuwa kwenye maombi ya kufunga. Anatuambia kwenye Warumi, itoweni mili yenu kuwa dhabihu, maana ndio dhabihu bora mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu mna miaka 5, wengine 10 haujawahi kufunga. Wengine mpaka muumwe, mnafungishwa lazima hospitali. Haujitambui, ndio anasema hajala siku ya 3. Wanakuguza wanahuzunika. Yaani hajala, ana chakula ya kipiti. Kumbe ni Mungu anawaambia tulieni kwanza, nimemfungisha kwa lazima siku 3 kavu. Zinapita siku 3 ndo anaanza kula. Sema ameanza angalau kauji kanaenda. Amemaliza mfungo. Na baada ya hapo anatoka hospitali mzima kabisa. Kwa nini Mungu anasema you don't have a discipline, hauna nidhamu, hebu ngoja kwanza tufunge. Sasa kwa kuwa unashindwa kufunga mwenyewe kwa hiari, Tukutane wodini, wodi namba 5. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono kama mnanielewa. Kamuulize Sauli kilichompata baada ya Yesu kumtokea pale njiani, akampiga na ule mwangaza. Maandiko yanasema akawa hawezi kuona yale magamba yaliyokuwa machoni. Akakaa pale, akaingia kwenye nyumba, akaambiwa kae hapo utulie. Mungu akamtuma Anania aende akamwombee. Maandiko yanatuambia alikaa siku 3 bila kula wala kunywa. Maana yake kuna hatua Sauli, nataka niende na wewe. Sasa siwezi kwenda na wewe kwa mwendo huu, lazima ukae siku 3 bila kula wala kunywa, ili nitengeneze ndani yako, nitengeneze kiroho chako, nikuchukue nivunje ule Sauli wa kwanza kwenda Paulo ambaye mimi namtaka. Inahitajika hatua ya kutulia machoni pa Bwana. Kuna vitu ndani yako havivunjiki kwa sababu haujachukua hatua za makusudi kumwambia Bwana, niko tayari hapa, nimeacha chakula kizuri, nimeacha machapati, nimeacha manyama, nimekuja kwako Yesu, natamani unipe hatua mpya kwenye maisha yangu. Haleluya. Yes, waambie mwili kabisa, nimefika mahali nimetosha. Miaka 5 yote nimetabika na hii shida. Miaka 10 sitoboi, uchumi wangu ni mgumu kabisa. Yaani natembea tu kama mwivi hapa mjini. Hakuna mtu anayenikubali hata mmoja. Yaani ni mtu wa kuombaomba tu kila wakati. Lazima uwe na hasira kwamba kwani mimi kitu gani ambacho kinapungua? Kama neema ya Mungu iko kwangu, maana yake sijachukua tu hatua za muhimu. Amua tu kujifungia. Mungu hapa sitoki mpaka umenisemesha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini hii kwa staili hii haitoki mpaka kwa kufunga na kuomba. Unamkumbuka aliyompata Yona kule kwenye ile samaki, si ndio? Alikaa siku ngapi? Nadhani unaelewa sasa vitu kama hivyo. Na unataka mpaka uende kwenye tumbo la samaki usile kweli siku 3? Kwani usiingie tu kistaarabu ukafunga na Mungu leo, Mungu naanza Ijumaa mpaka Jumapili. Yaani wenyewe ukubaliane tu kwa hiari. Ni wewe, yani mtu wa Mungu wewe, tafuta kuwa na hiyo nguvu ya Mungu. Tafuta kuwa na hiyo nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kumalizia hapa. Kwenye kitabu kile cha Luka tunaangalia hizo gharama, tunaangalia ile sifa ya kwanza, hizo nguvu za Mungu zina gharama, lazima ulipie. Lazima ulipie. Wewe mwenyewe ni shahidi. Mwinjilisti anaweza akawa shahidi. Kuna vitu unaona kabisa vinatokea, ila ukimfunga kwanza. Ulipofunga unaona kuna vitu vilifumuka. Lakini kabla ya hapo havikufumuka. Kwa nini vilisubiria mpaka kufumuke? Mpaka ufunge ndio vifumuke. Kwa hiyo ulivyofunga kuna kiwango cha nguvu kiliongezeka. Kwenye kitabu kile cha Luka ile sura ya 4 mstari ule wa kwanza na wa 14. Tutasoma hiyo mistari miwili na mingine utasoma ukipata muda wako. Injili ile ya Luka sura ya 4 mstari ule wa kwanza na wa 14. Mstari wa kwanza anasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Naona? Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Unaona hiyo gharama? Muda wa siku 40. Sio kwenye gorofa, sio kanisani, wapi? Nyikani. Yaani umenunuaga Tamform. Tamform ni godoro gumu kabisa mpaka alitengeneza ule mfereji wa wewe unapolala. Ni gumu kabisa, lakini kuna wengine hapa mpaka alishatengeneza mfereji. Yaani magodoro yao yani haina haja ya kujiseti. Yaani ukilala tu inakupeleka pale kwenye ule mfereji unapolala. Huku kwingine kote nyama iko juu. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine yani ishakuchola ulivyo, ukaona daga unadumbukia tu pale ka. Kwa nini? Unalala mno. Unalalia sana godoro. Yale maombi ya kwenda kuombea kitandani umekaa hivi mguu mmoja uko juu unasema Mungu kumbuka, umeshapotea. Dakika moja umeshapotea mpaka kesho asubuhi. Wewe ni muamini kabisa, wewe kabisa.
Watu mnacheza, watu mnacheza. Na bado unahitaji yetu weke mkono juu ya mgonjwa apate afya. Yesu alisema hivi, nanyi mtafanya niliyoyafanya, naam, na makubwa kuliko haya. Wanakuja, Yesu alisema tutafanya kama aliyofanya, naam, na makubwa kuliko haya. Unaweza kuongea tu. Maisha ya Yesu unayajua alivyoishi. Mtumishi wa Mungu Emmanuel, unadhani utakuwa unaweza kuwafundisha watu vizuri maisha ya Yesu namna alivyoishi, lifestyle yake, muda wake wa kulala. Kapitie kwenye vitabu vya Injili uangalie muda wa Yesu kulala ulikuwa ni masaa mangapi. Mpaka kuna muda anawaambia hata mbweha wana sehemu ya kulaza vichwa vyao kwenye mapango, lakini mwana wa Adamu hana hata sehemu ambapo unaweza kukuta mto wake kwamba anawekaga kichwa hapa. Utamkuta sijui zamu ya ngapi yeye anaomba. Utamkuta sijui zamu ya 4 anawatokea watu anaomba. Saa 9 za usiku anaomba. Alfajiri anashuka, anakutana na watu wanamsubiria standby, kusanyiko la watu. Hajawaita, hajapiga PA mtaani. Watu wanatafuta mahali palipo na nguvu za Mungu. Anakutana nao dakika chache tu, anatatua matatizo. Kuna muda anawakimbia kule anakoenda, anakuta wameshamzungukia, wameshamtangulia tayari. Kwa ukiwa na nguvu za Mungu hautawatafuta watu, wao wanatakiwa wakufuate ulipo. Shida yetu, shida yako, unatumia muda mwingi kuongea na watu kuliko kuongea na Mungu. Pie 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 ni nyingi sana na watu kuliko Mungu. Unawaambia sana watu mambo yako kuliko kumwambia Mungu. Mbona unaweza kukaa na mtu lisaa zima unamwelezea yaliyotokea usiku? Ila tukisema hapa uombe, uongee na Mungu kabisa kukusaidia. Yaani dakika 5 ni nyingi. Umeshachoka, hautaki tena. Ila ukikaa na mtu hapa, mnakaa kabisa na viti mnaangaliana hivi. Yaani mwenzangu nikwambie kilichotokea jana, yaani ilikuwa hivi na hivi na hivi, inapigwa simu unapokea. Halo, haya baadaye kidogo unaanza tena. Yaani nakwambia ndugu yangu, lisaa zima linaisha. Ila tu omba hapa, omba tu, tembea katika jina la Yesu. Mungu ninakushukuru, asante kwa ajili ya uzao wangu, asante kwa ajili ya watoto wangu. Yaani dakika 5 ni nyingi. Unatumia muda mwingi kuongea na watu kuliko kuongea na Mungu. Ningekushauri kwa jioni ya leo, tumia muda mwingi kuongea na Mungu kuliko kuongea na watu. Ndio maana watu wenye namna hiyo waliobeba suluhisho ya matatizo ya watu hawana muda mwingi na watu, wana muda mwingi na Mungu. Ukiwa na muda mwingi na Mungu, utatumia muda mchache kutatua matatizo ya watu. Umenielewa kitu nimesema? Ukiwa na muda mwingi na Mungu mahali pako pasiri, utatumia muda mchache kutatua matatizo ya watu. Ila ukiwa na muda mchache na Mungu, utatumia muda mwingi kutatua matatizo ya watu. Ndio maana hata wale wanafunzi waliomba masaa mengi kumwombea ule pepo, lakini Yesu alipokuja alitumia kama dakika 2 tu, akaongea nao kwanza, alafu akamkemea yule pepo akatoka. Dakika 2. Kwa nini? Anatumia muda mwingi kuongea na baba yake, alafu anatumia muda mchache kutatua matatizo ya watu. Tumia muda mwingi kuongea na Mungu, hata watu wajue kwamba jamaa hajapokea simu, atakuwa yuko kwenye maombi. Yaani wajue kabisa yule jamaa hanaga muda wa kupoteza. Yaani unajua kabisa una safari hapa mpaka magereza, unatembea kwa miguu kule magereza, unatembea kwa miguu, unapita, unatumia zaidi ya dakika 35. Hauoni huo ni muda kabisa mzuri wa kuomba? Why don't you walk while you are praying? Kwa nini usitembee huku unaomba? Kwani mtu atakuwa anakusikiliza? Sio unaomba, unaenda magereza. Raka ya mayandara boshikiri masha. Thank you Holy Spirit. Habari za leo? Nzuri. Yaani unatembea hiyo dakika 35 uliyotembea kwenda kufika magereza kuonana na mtu, umetumia pia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni inversely proportional, ni inversely proportional.
Tumia muda mwingi na Mungu, utatumia muda mchache kutatua matatizo ya watu. Ukiwa unatumia muda mchache na Mungu, utatumia muda mwingi kutatua matatizo ya watu na hayatatoka. Ndio maana Yesu alichunga sana. Akiachana tu na watu, pa unakuta huyo hayupo, ameenda wapi? Mlimani, anaomba. Anaomba. Akishuka few times ameshamaliza. Ghafla ameondoka. Hasa unasema na mimi nataka hii nguvu, na mimi nataka hii nguvu. Maana yake kama unataka ufanye yale ambayo Yesu aliyafanya, ufanye kama yeye alivyofanya. Kama unataka ufanye zaidi ya yale aliyofanya, maana yake pia na wewe uende twice as much vile alivyoenda yeye. La sivyo hata yale aliyoyafanya hautaweza kuyafanya. Kwenye mstari wa 14 anasema hivi. Mstari wa 14 anasema hivi: Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Yesu akarudi kwa nguvu. Hebu sema kwa nguvu. Yesu akarudi kwa nguvu, maana yake hakurudi mikono mitupu. He came back with the power of the Holy Ghost. Alirudi na nguvu za Roho Mtakatifu, na ndizo ambazo alienda kutafuta 40 days, usiku na mchana, hali wala hanywi. Akarudi na nguvu. Na wewe unapotoka kwenye maombi lazima utoke na nguvu. Tunakumbuka Musa akiwa mlimani zaidi ya siku 40 alikuwa akishuka, ule upako ulikuwa umemfunika ile nguvu mpaka watu wanamuona kama vile amevaa kofia, kumbe ni anointing, ni upako uko juu yake. Jamaa amepiga kepu nyekundu, kumbe sio kepu, ni mafuta, ule upako, nguvu iko juu yake, mpaka watu wanashindwa kumwangalia hivi. Anasema Yesu akashuka katika nguvu na habari zake zikaenea Galilaya yote na miji yote ya kando kando. Unaona jinsi nguvu ambavyo itakupa utambulisho. Kwa usitumie nguvu nyingi kujitambulisha au kueneza habari zako. Ukiwa na nguvu za Mungu tu, hata ardhi wagi inajua, ina speed, inaeneza habari zako kwamba jamaa yuko hapa mjini, jamaa yuko hapa mjini, jamaa yuko sehemu fulani. Kwa nini? Nguvu za Mungu zitaeneza habari zako hata bila kujisema wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utamwona Yesu mwanzoni alizuia zuia sana, hata mama yake alitaka kugombana kwenye ile karamu ya Kana kule, kwenye ile harusi ya Kana. Wakati mama yake anawaambia, ongea naye vizuri huyu, anaweza akageuza hayo mabalasi kuwa divai tamu sana. Akawafanyia ule muujiza, ila akamwambia mama, hii tabia mimi sipendi. Unataka nianze kufanya kazi kabla ya wakati wangu. Kwa nini? Alikuwa anajua bado hajawa confirmed. Akijiangalia anaona ile nguvu bado. Utaona kwenye sura ya 4 alivyotoka nyikani, ndipo akatangaza, akadeclare, akaproclaim, akasema Roho wa Bwana yuko juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Kwa akajua niko tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani nataka ukidake hapa tunavyokwenda kumaliza kwa session hii ya leo? Nguvu za Mungu zinagharimiwa. Tamani sana na uwe tayari kulipa gharama ili nguvu ya Mungu iwe ndani yako. Nakumbuka miaka kama mitatu sasa imepita, tumeanza huduma huko nyuma na baba tumekutana naye huko nyuma kabisa. Ila kwa kweli kuna maeneo kabisa yani unakuwa unaenda lakini unaona mbona sisogei. Yaani unapambana kabisa, una push na push push na push, unajitoa unavyoweza lakini mbona sisogei. Kuomba naomba, kufunga nafunga, lakini mbona sisogei? Yaani kuna hatua ambayo naitamani angalau nisogee, lakini mbona sisogei? Kwa kuna muda unafunga ili kumuuliza Mungu, sasa nakosea wapi au natakiwa nifanyaje? Kwa kama miaka mitatu hivi imepita, Mungu akaniambia unatakiwa uongeze kiwango cha kuwekeza nguvu zangu kwako. Unatakiwa upate muda mwingi zaidi. Haya matokeo unayoyapata ni kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yako. Kwa kama unahitaji kitu kikubwa zaidi, ongeza muda wa mimi na wewe. Na katika kitu ambacho alinipa kuanza nacho, kaanza kuwa na maombi kwa mwaka. Tulikuwa tunafunga hizo 21, 40, 70, kuwa na maombi angalau ya siku 100 kwa mwaka. Kumbuka mara ya kwanza tumeanza, Tunafanya Oktoba tarehe 1 mpaka tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka unaokuja. Siku 100 mfululizo, masaa yale 12. Wakati tunaanza na baadhi ya wanatimu hivyo washirikisha hiyo huo upako kawanasa na yeye akasema tuko pamoja, tuko pamoja. Akiwepo na mwenyekiti Adamu. Hebu simama kidogo. Simamia kwa hapa. Amen. Tunamuona eh? Tunamuona? Ni mrefu. Sasa hapa amekula. Sasa maana yake asipokula urefu unaongezeka. Unajua mtu ukiwa na mwili unashuka kidogo. Kwa hiyo ukikunjuka unakunjuka kabisa. Kwa hiyo kuna muda tulikuwa tunapita au mwenyekiti akikupita unasema hii ni roho imenipita au ni mtu? Ni kivuli au ni mtu? Lakini kumbe ni mtu. Kwa tukapiga ile ya kwanza, tukatembea, tukavuka. Kuna muda kabisa lakini mbona kama nimechoka? Lakini nakumbuka aliyekwambia ni Bwana. Tukaenda. Tukaona kuna vitu vinafunguka, lakini sio kwa kiwango kile ambacho tunataka. Bwana akatuambia tena. Ilikuwa mwaka uliokuja tena tukatembea. Mwaka uliokuja tena tukatembea. Baadaye tukaanza kuona baadhi ya vitu vinafunguka. Hata kwenye huduma yetu tulikuwa hatuna vifaa, of course. Kwa mfano hivi ambavyo tunaviona sasa hivi tunavyotumia kwenye media na vingine ambavyo hatujaja navyo hapa. Ila mara ya kwanza tunapata wazo la kuwa na vifaa kwa ajili ya kuwa na hizi program, kwa mfano kwenye YouTube, kwenye nini, maana lazima uwe na kamera na nini. Tumetafuta ka budget ka kuanzia. Tukijiangalia kwa kweli sisi tumejipiga kabisa, tumefika mwisho. Alafu tunafanyaje ili watu watoe pesa? Kuna kumbuka tulikuwa tukiendelea kuomba, tukiendelea kuomba. Katikati ya hayo maombi tukaenda kwa ndugu mmoja. Nilikuwa na mwenyekiti hapa Adamu. Tuko wawili, tukamtembelea kwake kumsalimia, tukamwambia Bwana, mawazo ambayo Mungu ametupa ni haya na haya. Katikati pale akatuambia, mimi Bwana nitatoa 2,500,000. Nakumbuka 2,700,000, 2,700,000 kwa jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli kabisa ni kitu ambacho yani hakijawahi kutokea, na nasema ndio ilikuwa kama sadaka yetu ya kwanza kuipokea kubwa kwenye utumishi ambao tulikuwa nao. Kwa ile ndugu aliponyanyuka kwenda chumbani kwake, nikabaki nikamkata mwenyekiti jicho, naye nikakuta ananikata jicho. Lakini nikajua unaelewa kitu ambacho kinafanyika. Maana yake leo tumekuja kivingine, hatujaja kama tunavyojaga siku zingine, kwa sababu ile ndugu ni yule yule tuko naye pia makanisani, tunakutana naye kwa namna nyingine. Maana yake kama ni pesa kule pia huwa tunasema jamani, mtusaidie hata nauli, tunaenda kwenye huduma sehemu fulani, watu hawatoi. Lakini sio kwamba watu wana pesa, wanazo, sio kwamba hawana, wanazo, ila mpaka mtu atoe pesa yake kuna kitu lazima kimgonge, kuna nguvu mpaka imgonge, anasikia natakiwa niachilie hapa. Kote makanisani ukiona kuna sehemu watu kuna roho ya utoaji, ujue kuna nguvu ya Mungu imewakalia wale watu, inawadrive, inawapushi kutoa. Kuna mahali nishaitoga na watumishi wakamwambia hapa nataka kufundisha watu watoe sadaka, wao wanatoa sadaka. Yeye anakusizia tu, fundisha Bwana, sadaka ziko chini, watu wanatoa sadaka. Lakini namwambia mchungaji, lakini sehemu yako nao umefanya kazi, maana palipo na nguvu ya Mungu watu hawaachi kutoa. Kwa hiyo kama unataka watu watoe, maana yake nguvu ya Mungu pia iwepo. Ukiwaambia tu watu watoe sadaka na nguvu ya Mungu haipo, hawapati majibu ya matatizo yao, huo ni utapeli tu kama utapeli mwingine. Maana yake mtu analeta hela alafu hajibiwi maombi yake. Huo si utapeli pia? Je, Mungu wetu ni tapeli? Hamna. Kwa mahali palipo na nguvu ya Mungu watu huwa hawajizuii kutoa. Kwa tutengeneze kwanza nguvu ya Mungu hapa iwepo. Ile atmosphere ikiwepo iwashikilie, watu watatoa tu. Tena bila kusukumwa, watatoa kwa mioyo yao ya kupenda. Naona muda wetu umesogea. Hebu naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe.
Sijajua ni hali ya hewa, naona nje kama kuna hali hiyo, lakini tumemaliza kabisa mapema tofauti na jana. Ila nimeona utulivu wa watu unaanza kupungua, kwa nakupa viashiria tu kwamba muda umesogea, watu wameanza kuwaza nyumbani. Kwa natamani kesho tusimame kwa mapema kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuwe na muda wa kuomba hapa. Usisahau kesho nimekuambia tutakuwa na ratiba nzuri ya kuomba kwa ajili ya mahitaji, na watu wenye mahitaji waambie kabisa waje, na prayer point zako ziandae vizuri, kama ni mambo ya kazi, mambo ya ndoa, mambo ya uchumba, andaa. Kama ni afya, magonjwa, wewe jiandae tu. Tutakuwa na muda mzuri wa kuomba na Roho Mtakatifu atatuhudumia hapa. Ila kwa muda huu wa jioni ya leo tena tumshukuru Mungu kutupa hii nafasi, na umwambie Bwana nisaidie, nisaidie. Kuna mahali umejihurumia, umeshindwa kulipa gharama. Kuna matokeo makubwa umekuwa imani, lakini you are not ready to pay the price. Umekuwa hauko tayari kulipa gharama. Kwa hiyo usishangae ndio maana unaendelea kubaki kuwa mtu wa kawaida. Kama unahitaji matokeo makubwa, be ready to pay that price. Uwe tayari kuilipa hiyo gharama. Uninyunyizia maji wakati wa ukame. Tuinue mikono yetu. Inua tu mikono yako kwa Bwana. Inyauke, ona akupenda, uninyunyizia maji wakati.
Jiachie tu kwa Bwana, jiachie tu kwa Bwana. Jiachie tu kwa Bwana, jiachie tu kwa Bwana, jiachie tu kwa Bwana. Jiachie tu kwa Bwana. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Tafakari tu njia zako, tafakari namna ambavyo umejihurumia na kushindwa kulipa gharama kutembea na huyu Yesu, na kushindwa kuachia baadhi ya mambo kwenye maisha yako ili utembee na huyu Yesu. Ndio najua unasali, ndio unaingia kanisani, lakini kuna mambo bado umeyashikilia, kuna mambo bado haujaachia. Hauwezi kuona nguvu za Mungu namna hiyo. Hauwezi ukatembea na Bwana kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Kubali kula hasara kwa ajili ya mambo hayo, kama Paulo alivyosema, na hesabu yote kuwa hasara. Kubali kula hasara, kubali kula hasara, kubali kuachilia, kubali kuachia hao watu, kubali kuachilia hiyo tabia, kubali kuachilia huo uchafu, kubali kuachilia huo uchawi, kubali kuachilia huo uzinzi, kubali kuachilia huo uasherati, kubali kuachilia kubali kuachilia dhambi ambayo umeshikilia, kubali kuachilia hao watu uliowabeba kwenye moyo, kubali kuwasamehe, kubali kusamehe tu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Umeshindwa kwenda hatua nyingine kwa sababu una vinyongo ndani ya moyo wako. Umeshindwa kuachilia, umeshindwa kuachilia, umeshindwa kuachilia.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ndiyo Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita tangaza Bwana, jina la Yesu, tangaza Bwana, tangaza Bwana,
Mwambie Bwana, nahitaji leo sasa niachilie, nahitaji Bwana niachilie, nahitaji kula hasara kwa mambo haya ili nipate uzuri ulioko ndani yako Yesu, ili nipate uzuri ulioko ndani yako Yesu. Jiachilie, jiachilie kwa Bwana, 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 jiachilie kwa Bwana.
damu ndiyo Bwana,
Moyo wako umekumbatia vitu, achilia, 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 achilia. Nguvu za Mungu haziwezi kukaa hapo. Ndio maana hata kuna magonjwa yamekaa kwenye mwili wako kwa sababu umeshindwa kuachilia. Achilia, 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 achilia roho ya hasira, achilia hivyo vinyongo, achilia hiyo kinyongo kama nyongo, achilia, achilia. Una uchungu ndani yako, achilia, achilia, achilia. Mwachilie huyo mtu, mwachilie huyo mtu. Najua ni kweli alikutenda mabaya, najua ni kweli alikuuzi, najua ni kweli alikutendea mabaya, najua ni kweli alikufanya ukapata aibu, najua ni kweli aliharibu maisha yako, lakini achilia. Bwana ana neno jipya tena kwa ajili yako kwa jioni ya leo. Bwana yuko tayari kutengeneza kwa upya. Bwana yuko tayari kukupa upya. Bwana yuko tayari kukuinulia watu wengine. Achilia, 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 achilia. Alikuahidi uongo, alikuahidi uongo. Umejeruhika ndani ya moyo wako, umetunza uchungu. Achilia, achilia, achilia. Mwambie Mungu ninaachilia, Mungu ninasamehe. Najua ameharibu maisha yako, ndio. Alivuruga uchumi wako, ndio. Alikuahidi uongo, ndio. Achilia, usitunze moyoni. Hesabu kuwa ni hasara, ili Yesu Kristo aingie kazini, ili Bwana aingie kazini. Achilia, achilia, usijizuie, usijizuie. Hesabu kuwa ni hasara. Achilia, achilia, moyo wako uachilie. Kuna mtu ana kitu hapa, kuna mtu ametunza kitu moyoni. Na kuambia kwa jina la Bwana, Bwana ananiambia nikwambie, achilia, achilia kwenye madhabahu, achilia kwenye madhabahu, achilia kwenye madhabahu. Jioni hii ya leo, achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo wako. Kuna muda wazazi wako wamekujeruhi, wazazi wako wamekujeruhi, walikutendea mabaya, umeweka kinyongo ndani yako. Achilia, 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 achilia.
Tunaachilia kwa damu ya Yesu, tunaachilia
Kuna muda mume wako alikutendea mabaya, umetunza kinyongo ndani ya moyo wako. Achilia, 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 achilia. Kuna muda mke wako amekutendea mabaya, umetunza kinyongo ndani ya moyo wako. Achilia, achilia. Kuna muda watumishi wa Mungu wamekujeruhi, umetunza kinyongo. Achilia, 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 achilia. Kuna aliyekuahidi kwamba atakuoa na bado akakutendea mabaya. Achilia, achilia, achilia. Mwambie Bwana ninaachilia. Watoto wako wamekujeruhi, wamekujeruhi, umetunza kinyongo. Achilia. Rama yata rama rekeyama rama yatoriama rekeshata rama rakosata reme rata rekeshete rama ratokosa. Achilia, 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 achilia. Rekeyamanda repoko ratayasa. Achilia, achilia, achilia. Nguvu za Mungu zikusaidie kuachilia. Upako wa Bwana kusaidie kuachilia. Nguvu za Mungu zikae ndani yako kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikusaidie kuachilia. Upako wa Roho Mtakatifu ukusaidie kuachilia. Achilia, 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 achilia. Toka
Pita Jehova, pita Jehova, tengeneza, tengeneza, tengeneza kila mazingira, kila mazingira hata yaliyoachiliwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, usinyamaze. Achilia, achilia, endelea kuachilia, endelea kuachilia, endelea kuachilia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Yes, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako zikapite.
Ninang'oa roho ya kinyongo, ninang'oa roho ya kinyongo, naing'oa roho ya kinyongo.
Roho Mtakatifu, tunahitaji udhihirisho wa nguvu zako kwa jina la Yesu.
Toka, achia kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya hasira, toka, achia kwa jina la Yesu.
Achia kwa damu ya Yesu, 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 ikaondoke, ikaondoke, inaondoka, inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia,
Ikaachilie, ikaachilie. Mwambie Yesu, ili roho ya kinyongo itoke ndani yako, roho ya unafiki, roho ya uongo, toka, achia, toka, achia roho ya kiburi, toka, achia hiyo roho ya ulevi kwa jina la